Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma ba'd, ndugu wapendwa watazamaji, mwanzo kabisa tunarudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tusipokuwa ni wenye kurudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa hatuna fadhila. Kwa sababu gani? Ndugu mpendwa unayenitizama, hapo ulipokaa, bila ya kufikiria wala kuwaza Ramadhani iliyopita na hii Ramadhani ambayo kwamba iliyotuingilia, ni wangapi ambao kwamba ulifunga nao Ramadhani iliyopita, lakini Ramadhani hii hauko nao, tayari washakwenda amama Rabb, washakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumebaki mimi na wewe, tukafikiwa na mwezi mtukufu kama huu. Bila shaka ni shukrani za dhati tunatakiwa tuzirudishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuliwazika wengi kabla ya Ramadhan, walikwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala huku walipo awakunjulie makaburi zao, ziwe ni makaburi au ziwe ni raudha min riyadhil janna. Na sisi ambao kwamba tulio hai tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima inda al-maut, na atupe uhai ili tuwe ni wenye kuumaliza mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, kwani hatuna uhakika ya kwamba twaweza tukaumaliza mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, kwani mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mengi, kila anachokipanga kinakuwa. Jambo jingine, ndugu mpendwa mtazamaji, nilikuwa nikipata habari mbalimbali mitaani na vile vile wengine kupigia simu kwa namba za watu wa karibu yangu kuuliza, mbona ni muda mrefu hatukuoni, mbona ni muda mrefu hatuoni video zako. Taban, ndugu mpendwa mtazamaji, ni kweli tulikuwa hatuko kwenye mtandao kwa muda mrefu kwa sababu ya mtihani ambao kwamba ulionifikia, mtihani wa kuibiwa simu nilipokuwa niko ndani ya matatu naelekea sehemu za Chuda. Ikawa pale ndani ya gari kuna watu watatu wakafanya mchezo wao walioufanya hadi wakawa ni wenye kuniibia. Lakini napenda nirudishe shukrani kwa hasa hii majumuu yetu Majmuatu Da'wa katika WhatsApp, hasatan upande wa kina mama na upande wa kina dada. Baada ya kueleza kisa kama hiki, basi hawakusita, pamoja na kwamba waliona Ramadhani imekaribia na kutakuwa hakuna darsa, basi walifanya njia mbalimbali kwa kufanya mchango ili kuweza kupatikana simu nyingine iingiapo Ramadhan wawe ni wenye kufaidika. Kwa hivyo hii ni shukrani kwenu nyinyi mama zangu, dada zangu katika Majmuatu Da'wa. Ni shukrani ambazo kwamba ninazozitoa za dhati, na hii inanitia mimi moyo ya kuonesha kwamba kweli muko na hima ya kutaka kujua Uislamu, ya kutaka kuufahamu Uislamu. Nami nawashukuru sana kwa mchango wenu, kwa wale ambao kwamba walioleta fikra kama hii ya kutolewa mchango, na wale waliotoa mchango wao, na wale ambao kwamba pia walitoa dua zao mpaka tukafanikiwa kupata chombo kama hiki cha simu. Kwa hivyo ni shukrani mno nawarudishia enyi mlioshiriki katika mchango kama huu, na vile vile pia kwa upande wa wanaume kuna Al'akh, singependa nimtaje jina lake maana sijui kama ataridhika ikiwa nitamtaja. Naye pia vile vile amesema hataki kuachwa nyuma, na yeye atakuwa ni mwenye kutoa mchango wake ili kitu kama hiki kiwe ni chenye kupatikana. Pamoja na kwamba tumekipata, lakini kuna kiwango kidogo ambacho kwamba hatujakuwa ni wenye kukikamilisha. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba anaitaka kheri kama hii, yaweza kuniona kwa namba zangu za simu ambazo kwamba zinazopita hapo kwa skrini yako, ili uniulize au tufahamishane ni vipi kiwango kilichobakia ili kukamilisha deni ya chombo kama hichi. Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa hakika tumeingiliwa na mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, nayo si mwezi mwingine, ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao kwamba hii ni Ramadhani ya mwaka wa 1443 sawia na mwaka wa 2022. Bila shaka ni ibada kubwa ambayo kwamba inayotendeka katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, nayo si ibada nyingine bali ni ibada ya funga. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, katika kipindi chetu kama hiki tutakwenda kuzungumza nukta ambayo kwamba nimeonelea kwamba ni nukta muhimu, tunatakiwa tuwe ni wenye kukumbushana. Kama tunavyofahamu ya kwamba katika ibada tofauti tofauti kuna adabu zake. Kwenye swala kuna adabu zake, kwenye sadaka kuna adabu zake, kwenye kutoa zaka kuna adabu zake. Alhasil ni kwamba kila ibada huwa iko na adabu zake. Sasa hii ibada ambayo kwamba tuko ndani yake, ibada ya funga, iko na adabu yake. Ndio nikaonelea tujaribu tugusie, kwani ni mengi ya kuzungumzwa kuhusiana na adabu ya funga.
Lakini kwa kadri ya uwezo wetu na ilmu yetu chache, tutajaribu kugusia baadhi za adabu. Hatuwezi kuzizungumzia zote, tutakwenda kuzungumzia tu baadhi ya adabu za siyam. Tayib, yustahabu lisaim, inapendekeza kwa mfungaji, kwa yule ambaye kwamba aliyefunga, an yuraiya fi siyamihi aladab alatiya, azingatie, afuatilie hizi adabu ambazo kwamba zinazokuja. Wewe hapo ambao kwamba unainitizama, bila shaka nina yakini ya kwamba uko katika saumu au uko katika ibada hii ya funga. Kwa hivyo kaa kwa makini, upulike masikio yako, uzisikize adabu kama hizi, ili saumu zetu ziwe ni zenye kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiingia katika adabu ya kwanza, nayo ni as-suhur. Adabu ya kwanza ya kufunga ni as-suhur, maanahu ni kula daku. Kula daku ni jambo ambalo kwamba linapendekeza kwa mfungaji, kwa yule ambaye kwamba anayetaka kufunga awe ni mwenye kula daku, kama walivyo kubaliana ulamauna al-ajilla, wanazuoni wetu wema, kusema kwamba jambo kama hili ni jambo la istihbab, jambo la kupendekeza. Kula daku ni jambo ambalo kwamba ni la kupendekeza, na la ithma ala tarkihi. Utakapoacha kula daku si kwamba utakuwa ni mwenye kupata madhambi, la hasha. Jambo la kula daku ni jambo ambalo kwamba ni mustahab, ni lenye kupendekeza, na hata usipolifanya hutakuwa ni mwenye kupata madhambi. Tukiangalia hadithi ya Suhaib iliyosimuliwa na Abdul Aziz bin Suhaib qal, asema sami'tu Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Huyu bwana Suhaib atusimulia ya kwamba alimsikia Anas bin Malik, radhi za Allah ziwe juu yake, qal, akisema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tasahharu fa inna fi suhur baraka. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tasahharu. Hapa imekuja tasahharu. Kuna baadhi ya watu huenda wakafikiria au wakatafsiri tafsiri potofu. Madamu hapa inkuja neno tasahharu, huenda akasema mina sihiri, maana yake Mtume asema fanyeni uchawi. La hasha. Kuna baadhi ya wanaodai kwamba ni ma sheikh au maduat wanakuwa ni wenye kutafsiri baadhi ya mambo ambayo kwamba au wanakuwa ni wenye kutafsiri baadhi za aya, baadhi za hadithi kwa kufuata hawa za nafsi yao. Hapa imesema tasaharu, kuleni daku, na wala sio mufanye nini, mufanye uchawi, bali ni kuleni daku. Kwa nini akasema hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Akasema fa inna fi suhur barakatun, hakika fa inna fi suhur barakatan, hakika katika huko kula daku kuna baraka. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza Kuwa ni wenye kula daku, na akasema huko kula daku kunapatikana ndani yake baraka. Sote twataka baraka. Ndio pale utaona mmoja akija, mathalan tuseme ameingia msikitini, ni muda hajaingia msikitini, kiingia, bwana fadhal fadhal, tuswalishe tupate baraka zako. Ama mgeni amekuja nyumbani kwako ukamwandalia chakula, karibu karibu shekhe bana, tupate baraka zako. Nafikiri ni maneno ambayo kwamba tunayasikia mitaani, tunayasikia sehemu tofauti tofauti kwamba karibu bwana, taka baraka zako. Sasa vile vile hapa katika saumu, mja Muislam anapokuwa ni mwenye kufunga anakuwa ni mwenye afwan, anapokuwa ni mwenye kula daku anakuwa ni mwenye kupata baraka. Hii hadithi ukienda katika Sahihi Bukhari mjeledi wa 3 safha 37 utaipata, na ni hadithi ambayo kwamba ni hasanun sahih kama alivyosema Abu Isa. Hadith ya Anas ni hadithi ambayo kwamba ni hasan sahih, na vile vile pia ikasahihishwa na shekhe letu Sheikh Al-Albani katika kitabu cha Jami'u Sahih Sunanu At-Tirmidhi mjeledi wa 3 safha 88. Tumsikizeni Abul Abbas atuambiaje kuhusiana na hii hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, naye aliitilia taalik hadithi kama hii, na haya maneno utayapata katika kitabu kiitwacho Mafhum lima Ashkala min Talkhis Kitabi Muslim mjilid wa 9 safha 1000 safha 118. Asema hadha al-amr, jambo hili. Jambo lipi? Jambo hili la mfungaji kula daku. Asema Abul Abbas, jambo kama hili, hadha al-amr, jambo kama hili, ala jihati al-irshad ila al-maslaha, ni jambo ambalo kwamba linalopeleka katika kufanyika maslahi fulani ya yule mfungaji. Nayo ni maslahi gani? Akasema wa hiya hifdhu alquwa allati yakhafu suqutiha ma'a as-sawm alladhi yutasahharu fihi. Sababu ya kusema ya kwamba jambo kama hili la kula daku linakuwa ni lenye au linakuwa lina maslahi kwa yule mfungaji, na maslahi yenyewe akasema kwamba ni kule mja kuhifadhi nguvu zake ambazo kwamba anachelea lau hatakuwa ni mwenye kula daku, anachelewa ya kwamba asiwe akawa ni mja ambao kwamba ni hafifu, yaweza kuanguka pamoja na kwamba amefunga, yaweza akafanya nini, akawa ni mwenye kuanguka. Kwa sababu gani? Hakuwa ni mwenye kula daku. Bila shaka ukikaa ukizingatia, huyu bwana Omari aliamka akala daku lake vizuri, akaamka na saumu, na huyu Abdallah yeye hakuamka kula daku, aliamka akawa ni mwenye kufunga pasi na kula daku. Utaona kuna tofauti baina ya Omari na baina ya Abdallah. Huyu Omari atakuwa kazi zake anazifanya hali ya kuwa yuko na nishati. Kwa sababu gani? Amekula daku lake. Ama huyu bwana Abdallah yeye ameamka na kufunga bila ya kula, bila shaka kazi zake zitakuwa ni za kinyonge nyonge, kwa sababu atakuwa hali yake sio kama hali ya Omari. Kwa hivyo katika mfano kama huu, ndugu mpendwa mtazamaji, utakuwa umenifahamu jambo ambalo kwamba ninalolikusudia au jambo ambalo kwamba alilolikusudia Abul Abbas kwamba yule mwenye kula daku atakuwa ni tofauti na yule ambaye kwamba hakula au hakuwa ni mwenye kula daku. Asema Abu Zakaria fi al-Minhaj Sharh Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj. Abu Zakaria ana maneno mazuri ataka kutupa, atuambia ajmaa al-ulama ala istihbabihi, kwamba wanazuoni wamekubaliana ya kwamba jambo la kula daku ni jambo la kupendekeza, kama tulivyotangulia hapo nyuma kusema kwamba jambo kama hili ni jambo la kupendeza, wa annahu laysa biwajib, na kwamba sio wajib. Tayib, hapa kidogo Abu Zakaria ametilia nguvu kauli yetu tuliyosema ya kwamba swala zima la kula daku ni swala au ni jambo ambalo kwamba ni lenye kupendekeza. Tayib, katika hadithi, ndugu mpendwa mtazamaji, tumeona ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba unapokuwa ni mwenye kula daku kuna patikana baraka yake. As-sualu yati, ma huwa sababu albaraka, ni ipi hiyo sababu ya baraka? Mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema tasaharu fa inna fi suhur baraka, kuleni daku kwani huko kula daku kunakuwa ni kwenye ni baraka. Kala Sayyid As-Sabiq, atuambia Sayyid Sabiq ambaye kwamba aliyefariki mwaka wa 1420, asema katika kitabu cha Fiqh Sunna safha 456, sababu ya kutaja kwamba ni baraka ni sababu gani? Asema Sayyid Sabiq annahu yuqawi as-saim, kule kula daku mpaka kukaitwa kwamba ni baraka. Asema Sayyid Sabiq ni kwamba kunamfanya yule mfungaji awe na nguvu, kunamfanya yule mfungaji awe na nguvu za kufanya kazi zake. Wayunshituhu, na vile vile yule mwenye kula daku anakuwa ni mwenye kuwa nashit, yani yuko active. Tayib, wayuhawinu alayhi as-siyam. Hii ndiyo sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusema kwamba kula daku ni baraka. Ndio akasema Sayyid Sabiq, kwa sababu yule mwenye kula daku anakuwa mwili wake uko strong, anaweza kufanya kazi kisawasawa, ikiwa ni mbebaji mawe kwa wale wenye kujenga majumba, anakuwa na nishati ya kazi kama ile. Tayib, ndugu mpendwa mtazamaji, tukiingia katika nukta ya mwisho ya masala ya suhur, masala ya kula daku. Ma huwa alwaqtu suhur, ni wakati gani huo wa kula daku? Hili ni swali ambalo kwamba ni lenye kuulizwa kila mwaka au kila mwezi wa Ramadhan unapokuwa ni wenye kuingia. Kabla sijakuja au sijakaa kufungua au kuanza darsa hii, nimeshika simu yangu nikaona swali kama hili, wakati wa kula daku ni saa ngapi? Insha Allah, kabla kufunga darsa kama hii tutaijibu au tutalijibu swali kama hili. Tayib, waktuhu, wakati wa kula daku. Wa anhu qal waqtu suhur, wakati wa kula daku min muntasafi llail ila tului lfajri, wakati wa kula daku ni kuanzia nusu ya usiku, nusu ya usiku mpaka ila tului lfajri, mpaka kuchomoza alfajiri. Walmustahabu taakhiruhu, Na jambo ambalo kwamba ni lenye kupendekezwa ni mfungaji au mlaji daku awe ni mwenye kuichelewesha daku kama hili. Kwa hivyo huu ndio wakati wa kula daku, wa kwamba inaanza nusu ya usiku. Na tunaposema nusu ya usiku kwa huku kwetu Afrika Mashariki, wengi wetu wamezoea kwamba nusu ya usiku ni saa 6 za usiku. Ndio ukaona hawa wasiokuwa sisi siku yao inakuwa ni yenye kubadilika saa 6 za usiku. Ndio pale ikija katika mwaka mpya utaona baadhi yao wanakuwa ni wenye kukesha mpaka mida ya usiku, sababu wanataka kuukaribisha mwaka mpya. Na jambo la kuhuzunisha, utaona pia kuna baadhi ya Waislamu wanakuwa ni wenye kukesha nao ili kuukaribisha mwaka mpya. Lakini Muislamu huyu huyu unapoingia mwaka mpya wa Kiislamu huwa hana habari kabisa, hana habari ya kwamba leo tumeingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini unapoingia mwaka ambao kwamba sio wa Kiislamu, utamwona yuko safu ya mbele kutaka kuisherehekea siku kama hii. Kwa hivyo inapoingia saa 6 za usiku, kuanzia pale ni bora mtu kuanza kula daku, lakini lililo bora zaidi kama walivyosema wanazuoni au kama ilivyokuja katika sheria yetu ni Muislamu kulichelewesha lile daku lake kama tutakavyoona hapo mbele. Lakini hata kuna baadhi ya watu wakishamaliza kuswali swala ya tarawih wasema mimi siwezi kusimama au kuinuka usiku nikawa ni mwenye kula. Utaona pale baada ya swala ya tarawih anakwenda kula daku lake. Hili si jambo la makosa, Muislamu yaweza kula muda kama ule, lakini lililo bora na lile ambalo kwamba Allah na mtume wake analipenda ni ule muda wa kuchelewesha kula daku. Tuangalie hadith ya Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu asema, tasaharna maa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Asema Zaid bin Thabit asema tulikula daku pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma qumna ila salah, kisha tukawa ni wenye kusimama kwa ajili ya swala. Bimaana Zaid bin Thabit alikula daku pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akasimulia akasema ya kwamba baada ya hapo wakawa ni wenye kusimama kwa ajili ya swala. Kultu, nikasema, yani Zaid bin Thabit akasema, kam kana qadru ma bainahuma? Qultu, nikasema, kam kana qadru ma bainahuma, baina ya kula daku na pale mliposimama kuswali ilikuwa ni muda gani? Baina ya kwamba mlipoanza kula daku mpaka baada ya kumaliza kula daku mkasimama kuwa ni wenye kuswali ilikuwa ni muda gani? Qal, akasema 50 aya, ni kusoma aya 50. Bimaana kuanzia walipoanza kula daku mpaka waliposimama kuswali ni sawasawa usome sura ambayo kwamba ina aya 50 au usome aya ambazo kwamba zinafika aya 50. Ndio muda ambao kwamba ulikuwa baina ya kula daku na baina ya kuswali. Hadithi kama hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, huu ndio muda wa Muislamu au mfungaji atakiwa awe ni mwenye Kula daku, acheleweshe lile daku lake, na kule kuchelewesha kwake ni akadirie aya 50. Na tukiangalia katika sura ambazo kwamba iko na aya 50, katika utafiti wangu wa haraka haraka nimekuta kwamba ni sura Al-Mursalat, ndiyo ni sura ambayo kwamba ina aya 50 kama sijakosea. Kwa hivyo utakapochukua mswahafu wako ukaanza kuisoma sura kama ile, ukaisoma mpaka utakapoimaliza, ule muda ambao kwamba utakaosoma, na kisomo kisiwe ni kile kisomo chetu wenyewe wasema kisomo cha kasuku, utasikia mtu yasoma baba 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 baba. La, kisomo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotueleza wema waliotangulia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kusoma Qur'an alikuwa anasoma aya baada ya aya. Mfano anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, ananyamaza. Arrahmanir rahim, ananyamaza. Maliki yaumiddin, ananyamaza. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka mwisho wa sura. Hiki ndicho kilikuwa ni kisomo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika aya 50 kama hizi ukiisoma kwa kisomo kama alichokisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka mwisho ukaimaliza sura kama ile, ile dakika ambayo kwamba utakayoichukua ya kusoma sura kama hii ndiyo inakuwa baina ya kumaliza kula daku, au ni baina ya pale mtu kula daku mpaka kuenuka kuswali, ndiyo ilikuwa ni kiwango cha baina ya daku na kusimama kula daku, kusimama kuwa ni wenye kuswali. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo adabu ya kwanza ambayo kwamba tumependa tuwe ni wenye kukumbushana kuhusiana na adabu kama hii ya funga. Kabla kufunga darsa yetu, kuna swali ambalo kwamba nimeulizwa katika majumua yetu ya Majmuatu Da'wa baada ya kutuma hadithi ambayo kwamba tumeisoma sasa hivi, pamoja na kwamba hii hadithi imekuja katika riwaya nyingine, hadithi inayosema hadathana Muslim ibn Ibrahim hadathana Hisham hadathana Qatada an Anas an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala tasaharna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tumekula daku pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qama ila sala, kisha tukasimama kwa ajili ya swala. Qultu, nikasema kam kana baina al-adhan was-suhur, ilikuwa ni muda gani baina ya adhan na kule kula daku? Qal qadru 50 aya, ni kadiri ya aya 50. Hii ni hadithi nyingine ambayo kwamba iliyokuja katika lafdhi nyingine. Baada ya kutuma hadithi kama hii, kuna mama yetu akauliza swali hapa, ndo nikaonelea itakuwa ni bora lau nitalijibu hapa swali kama hili ili kuwe ni yenye kupatikana faida kwa wengine. Na yeye aliituma swali kama hili, natumai swali lake atakuwa ni mwenye kulipata kupitia video kama hii. Ameuliza, lakini ameuliza kwa lugha ya Kimombo, asema so 50 verses is like how many minutes? Bimaana aya 50 ni sawasawa ni kama dakika ngapi? Nafikiri hili swali Tumelijibu katika kuzungumza wakati kama huu ni usome sura ambayo kwamba iko na aya 50. Tukatoa mfano kama Suratul Mursalat ni sura ambayo kwamba iko na aya 50. Wewe mwenyewe utaangalia kile kiwango ambacho kwamba utakachokisoma kuanzia mwanzo wa Suratul Mursalat mpaka mwisho, na usome kwa utaratibu na mazingatio. Kwa hivyo ule muda utakayoisoma sura kama hile ndiyo zile dakika ambazo kwamba ilikuwa baina ya kula dako na baina ya adhan, ikiwa ni dakika 5 au dakika 10, alhasil ni kwamba kile kiwango. Hii ni homework ambayo kwamba nakupatia wewe mtazamaji, ili utake kujua ni dakika ngapi. Chukua msahafu wako, ikiwa hujahifadhi sura kama hii, anza kusoma, jipe time uangalie sasa ni mathalan sahi hapa nilipo ni saa 5 bado dakika 10. Uanze kusoma sura kama hii Wal Mursalat mpaka utakapoimaliza, uangalie tena ile saa nimesoma dakika ngapi, ndio utajua dakika za baina ya kula daku na mpaka kuadhiniwa. Akauliza tena hapa, another question is when the adhan calls for Fajr, it takes 15 minutes for people to pray. So does it mean akina mama home wanaweza swali immediately after adhan or should also wait for the 15 minutes? Cause I had one of the relative saying wakati haujaingia wa swala bado. Hapa ile swali lake la pili anauliza ni kwamba kukishaadhiniwa pale alfajiri huwa kuna dakika kama 15 mpaka watu wawe ni wenye kuswali. Kwa hivyo ikiwa yeye kama mama yuko nyumbani, kukishaadhiniwa, je, pale atatakiwa asubiri mpaka zile dakika 15 kisha awe ni mwenye kuswali au afanye vipi? Adhan, ndugu mpendwa mtazamaji, hasatan mamangu uliouliza swali kama hili, tufahamu ya kwamba kunapoadhiniwa hii ni ishara ya kwamba ya kuonesha ya kwamba muda wa swala tayari umeingia. Ile kukaa mathalan kama misikitini kukishaadhiniwa kukae muda fulani kama 15, hii ndio time ambayo kwamba imezoeleka misikiti mingi, kuadhiniwe kisha kukaliwe kama dakika 15. Hizi dakika 15 ni dakika ambazo kwamba zimeekwa kwa ajili ya watu kuwa ni wenye kuhudhuria pale msikitini, wawe ni wenye kuswali kwa jamaa. Lau tutasema tukishaadhini pale pale tuswali, bila shaka itakuwa ni taklifu kwa baadhi ya watu, pengine watu wengine watoka kazini time ambayo kwamba sio. Kwa hivyo kunapoadhiniwa ni moja ya alama ya kuonesha ya kwamba muda wa swala tayari umeingia. Kwa hivyo ikiwa mama uko nyumbani au dada uko nyumbani, kukishaadhiniwa itakuwa ni bora kwako wewe kuswali, na si lazima mpaka ukae dakika 15 ama usikie kwamba msikiti tayari kule watu waikimu waswali na wewe huku waswali. La, kukishaadhiniwa pale pale unatakiwa uwe ni mwenye kuswali. Wallahu aalam. Nafikiri swali litakuwa limejibika. Ikiwa nitakuwa nimepata, basi itakuwa ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na lao nitakuwa nimekosa, basi itakuwa ni katika upungufu wangu. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, leo tutoshekeni na hii adabu ya kwanza katika adabu za funga, nayo ni kula daku. Insha Allah mpaka hapa tukutane katika kipindi kitakachokuja ili tuendelee na masala kama haya ya adabu za kufunga. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.